Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tuna mada nzuri inasema hivi kwamba mpaka leo hujafanikiwa, mpaka leo hujatajirika, mpaka leo hujafika mbali na kuwa mtu mkubwa hapa duniani kwa sababu ya haya mambo matano. Dunia inaongozwa na watu wenye nidhamu, lakini pia wenye maono. Ndio maana maandiko anasema pasipo maono watu wengi wataangamia, pasipo na maono watu wengi watateketea. Na wewe leo nataka nikufundishe vitu vitano vya kuacha kama unataka ufanikiwe na uwe mtu mkuu hapa duniani. Kitu cha kwanza ni kuacha zinaa. Hii imekuwa ikiathiri sana pande zote, hususan wanaume. Ndio maana maandiko anasema ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani, ukisha kuisha zini naye, na ukishatengeneza zinaa unatengeneza mindset ya kukaribisha nguvu za giza kuanza kusumbua, lakini kuharibu uwezekano wako na ubunifu wako wa kimungu na kukaribisha roho zisizofaa zitakazozidi kutesa. Lakini pia lazima hapo uweze kujua kwamba kutowabeba watu moyoni, kutombeba mpenzi moyoni, kutobeba kitu ambacho kinakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Hiyo ndo siri pekee namba moja ambayo itakusaidia. Lakini cha pili ni kuchezewa. Watu wengi hapa duniani, nguvu za giza zimekuwa ni chanzo cha uadui mkubwa wa maisha yao, hatima zao. Kama nilivyofundisha kwenye video, aina 9 za maadui, na aina mojawapo ni spiritual enemy au adui wa kiroho ambaye ni wewe umelala, kuna mtu anakuja kupanda, kuna adui wa usiku anakuja kupanda, au kuna wengine watakupiga vita, watake wakuangushe. Kwa sasa kuchezewa na kupitia maadui limekuwa ni jambo kubwa. Unachotakiwa wewe ni kumwomba Mungu, lakini na kutumia hekima ya kimungu ili kuweza kuepuka maadui wanaoonekana na wasioonekana kwa macho. Lakini cha tatu ni kutojituma, uvivu, uzembe. Watu wengi watakatifu wa Mungu, sasa unaingia kanisani, wewe ni kulala kanisani, kukesha kanisani, hauna muda wa kufanya kazi. Mungu hawezi akakufanya uwe ni mti wa kuzaa matunda kama haufanyi kazi. Ndio maana Mungu kwenye maandiko yote anasema atabariki kazi za mikono yako. Hajakwambia atakuletea pesa ya miujiza au chochote, sema kazi ya mikono yako ataibariki. Lakini pia ukifuatilia maandiko inaonyesha wale watu waliopewa talanta, mwingine akapewa 5, mwingine akapewa 10, mwingine akapewa 3. Wale waliopewa hela nyingi wakazalisha, wakizidishiwa mara mbili, wengine pia wakaja wakapewa zaidi. Kwa sasa na wewe kama haujitumi, ni mzembe, upambani, unashikilia oh, mimi sijui ni maskini tu, mimi oh, siwezi nikafanya kitu chochote. Ina maana unachotengeneza ni hali ya kuja kuwa dhaifu zaidi, kutumikishwa zaidi, lakini kuja kukosa focus kwenye maisha. Ndio maana unachotakiwa pale kufanya ni kuhakikisha unaacha tabia za uzembe na uvivu, sababu unapotaja dhambi mojawapo ni uvivu na uzembe. Kwa ni mara ngapi wewe unajituma? Ni mara ngapi wewe unapambana? Ni mara ngapi wewe uchoki, ukati tamaa, hata kama unapitia changamoto kubwa kwenye maisha? Lazima ifikie hatua hicho kitu kijue, kifanyie kazi ili kikusaidie uzidi kuinuka. Lakini kitu cha nne ni kutopata maarifa sahihi juu ya kitu unachokihitaji hapa duniani. Watu wengi unahitaji ufanikiwe, unahitaji Mungu akusaidie, lakini je, ni mara ngapi umechukua elimu juu ya hicho kitu? Unataka kushona cherehani, Unataka kuanzisha biashara fulani, mara ngapi umetafuta hata vitabu vya kusomea hicho kitu? Mara ngapi umepata ujuzi hata kwa kujifunza kwa watu waliofanikiwa? Kwa muda mwingine hatufanikiwa sababu hatutengenezi connection na watu. Lazima ifikie hatua, sio kila mtu hapa duniani ni adui yako, kwamba umesema mpende Mungu wako, kwa hiyo kwa wanadamu wote waondoe. Hao hao wanadamu ndio chanzo cha utajiri wako, kwa sababu Mungu atakubariki kupitia watu. Wateja unaowahitaji wapo kwenye watu. Lakini pia Yesu akasema akapata kibali mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Kwa ili upate kibali, muda mwingine si tu mbele za Mungu. Mungu atakubariki akupe nguvu za utajiri, lakini utajiri, mafanikio, kibali, kustawi, vyote vimemilikiwa na wanadamu. Kwa lazima utumie hekima ya kuweza kudili na watu wa dunia na watu wa kimungu.
Kwenye ulimwengu wa kawaida. Lakini cha tano na cha mwisho, lazima umjue Mungu. Kutomjua Mungu limekuwa ni tatizo kubwa kwa watu wengi wanaotafuta utajiri, wanaotafuta mafanikio, wanaotafuta kustawi. Bila kumjua Mungu, chochote utakachokipata hata kama kiwe kingi vipi, hautofanya kitu cha maana, au hata kama ukifanya kitu cha maana kitaharibika sio muda mrefu. Kwa hiyo chochote kile cha kishetani lazima kirudi kwa shetani. Ndio maana ukifuatilia watu wengi waliotumia nguvu za giza kutajirika, baada ya wao kuondoka duniani, kila kitu kilipotea kwa njia za kutatanisha, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kwamba kila kitu cha mtu asiye mwaminifu kwa Mungu au cha mtu anayetumia nguvu za giza kwenye kutafuta utajiri kitarudi kwa miungu. Kwa hiyo wewe ni mara ngapi umemtumia Mungu kuwa ni chanzo cha utajiri wako, chanzo cha mafanikio yako, chanzo cha kustawi kwako, chanzo cha kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani? Lazima ifikie hatua uelewe kanuni na principle za kimungu ambazo zitakusaidia uweze kufika mbali, kuinuka, kuwa mtu bora na wa thamani sana hapa duniani. Nataka nizirudie ili uzikalili, uziandike, uzitumie ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Cha kwanza, acha zinaa na acha kuwabeba watu kwenye mioyo. Cha pili, acha kukubali kuchezewa, anza kumtafuta Mungu, soma maandiko, funga, omba. Lakini pia acha zinaa na acha mambo mabaya, kuwa mtakatifu na Mungu atakulinda na atakutajirisha. Cha tatu, lazima ujitume. Lazima ujitume. Ukiwa ni mvivu, ukiwa ni mzembe, hapo umeshapoteza, na hapo unakuwa ni mti usio na matunda ambao Yesu alisema ataukata na atauondoa. Cha nne, lazima upate maarifa sahihi juu ya kitu unachokihitaji hapa duniani. Unataka kuwa mfanyabiashara, jifunze maarifa ya biashara. Unataka kuwa mwalimu, jifunze maarifa juu ya hayo. Unataka kuwa nani, tafuta ujuzi na utaalamu juu ya hicho kitu. Lakini cha tano, lazima umjue Mungu. Mungu atakusaidia kukutengenezea network ya watu sahihi ambao wamebeba hatima yako, watakaoweza kukutajirisha na kukufanikisha kirahisi. Maisha hapa duniani, tafuta hekima ya Mungu, tafuta kumjua Mungu. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema, kusoma Ayubu sura ya 22:21 anakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokuandama. Nami nawatakia mafanikio, utajiri, kibali na kustawi hapa duniani, na Mungu awafanikishe na kuwapa watu wakuu na kuwafanya watu wakuu hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.